Mpenzi subscriber, natumai uko fresh, uko poa. Mambo mengi yametendeka duniani, hususan kwa masala ya Palestina. Kwa haraka haraka nataka niwaeleze kama vile mmeona nimepost ama mmeona news. Nchi mbalimbali, wananchi wa nchi mbalimbali katika baadhi ya dunia wamefanya maandamano kutaka mauaji na ukandamizaji ya Wapalestina isitishwe, chakula ipelekwe, madawa ipelekwe, wawachwe kufinywa. Na cha muhimu pia katika hiyo ni kutambua rasmi taifa huru ya Wapalestina. Nchi ya Italia ambapo niko, jana kulikuwako na mgomo nchi nzima, magari hayakuwa, train hayakuwa, biashara yaliharibika, kazi iliharibika kwa sababu watu hawakwenda kazini wengi, hakuna usafiri. Watu walijitokeza kwa barabara ili kuwapa nguvu wa Palestina. Katika miji mbalimbali huku Italia kulikuwa kuna maandamano. Kulikuwa kuna maandamano na maelfu na mamilioni ya watu walijitokeza katika sehemu mbalimbali. Mpenzi subscriber, jana kulikuwa kuna mkutano kule kwa Umoja wa Mataifa, ilikuwa ikijadili masala ya Wapalestina, na kwa kauli moja karibu nchi zote walipendekeza kuwepo na nchi huru ya Wapalestina, isipokuwa nchi kadhaa ikiongozwa na Marekani. Benjamin Netanyahu alipinga hatua hiyo na kakemea sana, akisema kwamba hiyo kuitambua Palestina kama nchi huru ni kuwalipa ama kuwatunuku wanamgambo wa Hamas. Hayo ya kijiri, mpenzi subscriber, nchi mbalimbali ikiwemo Ufaransa, Uingereza, Australia, Portugal, Belgium wameitambua rasmi nchi ya Wapalestina na nchi zingine kama Malta, na nchi zingine kama Ireland na nchi kadhaa imeitambua rasmi nchi ya Wapalestina. Balozi, ile ofisi ambayo kwamba ilikuwa ikiwakilisha wana Palestina ama Wapalestina kule Uingereza imebadilishwa kuwa ubalozi kuu rasmi, kwa sababu hapo mbeleni kilikuwa ni kijiofisi tu ambapo kwamba ilikuwa hakina nguvu, lakini ilikuwa ni kidiplomasia. Lakini sasa ilipotangazwa jana kule Uingereza na Starmer, waziri mkuu, bendera ya Palestina ilipeperushwa na hiyo ofisi ikabadilisha ikawa ubalozi rasmi, na nchi kadhaa itafanya hivyo. Nakwambia mchezo si mchezo. Hayo ya kijiri, mpenzi subscriber, kuna wanaharakati na raia na waandishi wa habari na mawakili wa kimataifa na mashirika za haki za kibinadamu na mashirika ya kutoa huduma ya dharura za kibinadamu wanatumia meli aina ya Sumud Flotilla, meli ya kupeleka misaada kule Gaza. Na hiyo meli imetoka, ndizo meli zimetoka katika nchi mbalimbali. Hapo mbeleni, mwanzo mwanzo, miaka zilizopita, Kulikuwako na meli moja ambayo kwamba ilikuwa ikijaribu ku break the siege kule Gaza, lakini jeshi la Israeli liliweza kupiga, ikawapiga kule na kuweza kuwaua katika bahari wakikaribia Gaza. Kitendo hicho kiliwakasirisha sana wanaharakati za haki za kibinadamu na baadhi ya nchi ya kwamba Israeli inatumia njia ya upiracy, yani pirate kule baharini. Sasa juzi juzi kulikuwako na meli moja ambayo kwamba ilikuwa imebeba wanaharakati ikielekea Gaza. Kabla haijafika kule, jeshi la Israeli iliweza kuivamia na kuwateka nyara wanaharakati kadhaa, na baada ya kuwazuia kwa muda wa siku mbili tatu, waliwafukuza na kuwatuma katika nchi zao, huku wakiwaonya kwamba siku nyingine wakijaribu watafungwa ama watauawa baharini, watapigwa risasi, maanake watatambulika hao ni wanamgambo wa Hamas. Sasa wanaharakati na mashirika mbalimbali, badala ya kupeleka meli moja au mbili, wameamua na mpango imepangwa na tayari wameshaanza msafara ya meli karibu 1,000 kutoka nchi mbalimbali zinaelekea, na wamemwambia, wamemuonya ama wameonya serikali ya Israeli, iwapo wasithubutu, iwapo watajaribu kuwapiga au kuangamiza, basi wajua kwamba dunia inawaona na watawajibika. Meli hiyo imebeba raia wa nchi mbalimbali za kigeni, na tayari hiyo meli iko katika karibu kufika, iko karibu kufika hizo meli karibu 1,000, na zingine bado ziko njiani zinaelekea. Kwa hivyo dunia inaangalia kitakachotokea. Uturuki na Misri wamesema watafanya mazoezi ya kijeshi, Freedom Sea ama Friendship Sea Cooperation. Hii anasema kwamba watafanya mazoezi ya kijeshi katika eneo ya Bahari Nyekundu, yani Red Sea, Bahari ya Sham. Hiyo iko na kitu, maanake tayari Misri na Uturuki wamekasirika sana na Israeli, wamekuwa wakijihami kwa siku za hivi karibuni. Kumbuka Misri wamepeleka wanajeshi zake wengi karibu zaidi ya 40,000 kule Sinai, na wamepata makombora kadhaa za hali ya juu. Wameweka wapi? Wameweka kule Sinai, na tayari wameimarisha hatua yao na wakamuonya Benjamin Netanyahu wasithubutu kufanya nini? Kuivamia ama kuipiga Misri na vile vile Uturuki. Sasa Uturuki wametumia kitu kama ujanja ya kwamba wale wanaharakati watakapokuja na meli zao, wao pia nao watakuwa wanaharakati katika ile harakati ya nini, ya kufanya mazoezi hapo, ili kuzuia wanajeshi wa Israeli kuwapiga wanaharakati. Na wanaharakati wanasema wanaenda Gaza, wanasonga mbele Gaza, wanaenda Gaza, liwalo na liwe. Si meli moja mbili, ni meli karibu 1,000, na wanaharakati wakiwa ndani, na wanahabari wakiwa ndani, na mawakili wa kimataifa wakiwa ndani, na raia wa kila nchi mingi duniani wakiwa ndani. Sasa hiyo ni bonge la zogo, nakwambia si mchezo. Sasa tuone ikiwa kama Israeli wataweza kufanya nini, kuwapiga hawa wanaharakati. Manake meli ziko 1,000 ni nyingi sana.
Pili, hapo hapo kutakuwako na mazoezi ya kijeshi inaitwa naval exercise between two countries, Turkey and Egypt. Misri wamesema tunawacheki nyinyi wa Israeli, tunawacheki na Uturuki vile vile. Hebu acha tuone itakuwaje. Yeah? Yenda zogo ikatokea, manake hawa wanaharakati wako karibu sana kufika eneo hilo. Hebu tuone itakuwaje. Na Waisraeli wanasema sisi tutawazuia na tutawapiga. Sasa utawapigaje na kuna wanajeshi wa Uturuki hapo na kuna wanajeshi wa Misri hapo na wana silaha kali kali, eh? Alafu Israeli imekashifu sana nchi ya Uchina. Wamesema China ndio inachochea uhasama katika eneo hilo. Kwa sababu wanasema China inawapatia wa Misri silaha na Waturuki. China inasema wewe usinicheze. Tutawakomoa. Unasikia? Wacheni kuwaua, mnaua, kazi yenu ni kuwaua Wapalestina, kuwanyima, kuwakandamiza kina mama na watoto. Sisi si rika yenu. Sasa hawa wanaharakati wako karibu kuja na hiyo mazoezi yaenda kuanza pindi watakapokuwa wanawasili. Si kuwapiga hawa, hiyo mazoezi ati ya kuwapiga na kuwazuia hawa, ni ile kuwapatia nini? Kuwapatia hawa wanaharakati support. Ili Mwisraeli asiweze karibu, manake chochote kitakachofanyika katika maji ya kimataifa, hiyo sehemu ni maji ama bahari ya kimataifa, si eneo ya Israeli. Hiyo ni eneo ya Misri na Gaza. Mpenzi subscriber, umesemaje kuhusiana na habari kama hii? Nakumbuka Israeli imelalamika kwamba kwa nini Misri wamefanya nini? Wampeleka wanajeshi yake na imeimarisha zana za kivita katika mpaka yake na katika eneo ya Sinai. Kwa hivyo Benjamin Netanyahu ameomba, anamwambia Donald Trump, tusaidie, ongea na Wamisri wapunguze hiyo silaha ama waondoke hapo. Donald Trump kuja saidia hapo, wacha tuone itakuwaje. Mpenzi subscriber, huyu ni The One Man Army TV. Nikimaliza kujua kwamba kundi la Hamas limeimarisha mashambulizi yake na kuwaua wanajeshi wanne wa Israeli walipokuwa wakipita katika eneo ya Rafah. Israeli imesema imepigwa na butwa kutokana na kitendo kama hicho, kwa sababu Waisraeli wanasema eneo ya Rafah walikuwa wameshawaondoa, wamewaangamiza hawa wanamgambo wa Hamas. Sasa wameshangaa hawa wanamgambo wametokea wapi? Walijificha wapi? Na ili hali waliwapiga ndani ya ardhi na nje ya ardhi, ikawa wamemaliza hapo. Sasa walitokea wapi? Kwa ghafla bin vu wakawavamia. Wanajeshi hao wa Israeli walikuwa wakipiga doria wakipita hapo wakitumia gari ya aina ya Hummer ya kijeshi, na mara ghafla bin vu wakavamiwa na maroketi na nini ya mashambulizi, wakauawa. Upande nyingine pia kule mpakani mwa Jordan na Israeli, jeshi la Israeli walijaribu kuingia mpakani mwa Jordan, ambapo Jordan iliwafiatulia risasi na kuwaua wanajeshi wa Israeli 6. Jordan imesema kitendo hicho kimetokea wakati wanajeshi wa Israeli walijaribu kuingia katika mpakani mwa Jordan kutoka Israeli. Israeli imelalamika katika na hatua kama hii. Wacha tuone itakuwaje, mpenzi subscribe. Na kumbuka kwamba Mahuthi nao wamerusha makombora kweli kweli kule, si mchezo. Mambo ni hatari. Mpenzi subscriber, bwaga comment. Mimi The One Man Army TV narudi.